وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء وخاتم المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله سبحانه وتعالى: وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا، فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها، فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. صدق الله العلي العظيم. Tuko katika juma la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani ambalo ni Jumatul Wida. Kwanza ni juma la kuuaga mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa maana baada ya hapa hakuna juma lingine litatuilia isipokuwa tutakuwa tushatoka katika mwezi wa Ramadhani, ikiwa tutakuwa bado tuko hai. Ukizisoma hadithi, dua za Mtume na za maimamu, utaona kuna kitu chajitokeza katika kuhusu mwezi wa Ramadhani peke yake. Ni mwezi peke yake twaukaribisha ukiwa uyao, na kuna hadithi kadha, si masala ya kimila na kidasturi. Naam, namna ya kuukaribisha kila taifa hufanya kwa mila zao. Ile masala ya mfungo, masala ya kwenda kutayarisha mwezi wa Ramadhani ni mafundisho ya Kiislamu. Na vile vile ukiangalia unakuuaga mwezi wa Ramadhani, ndio utakuta wazee wetu ulio nyuma kulitungwa mpaka kasida tofauti tofauti za kuuaga mwezi wa Ramadhani. Na ukisoma katika baadhi ya dua na katika baadhi ya hadithi utaona kama ni twazungumza na mtu wakati tukimkaribisha ama wakati tukimuaga. Mpaka sikilia Imamu Zainul Abidin salawatullahi wasalamuhu alayhi azungumza na mwezi wa Ramadhani katika siku hizi za mwisho kama kuzungumza na mtu anayesikia na kuupisia salamu kwa kila aina ya salamu. Tuko katika juma hili la kuuaga mwezi mtukufu wa Ramadhani, na vile vile juma la mwisho kama ilivyo maarufu sasa hivi ulimwenguni, ndiyo siku inayojulikana Yaumul Qudsi Alami, ndiyo siku ya Qudsi ya ulimwengu, ambao leo mwaka huu itakuwa tumetimiza miaka 45 kuanzia Imam Khomeini rahmatullahi ta'ala alayhi atangaze kuitaka siku hii ya juma la mwisho ifanywe ni Yaumul Quds. Miaka 45 kuanzia 1979 ndio kipindi kilichofanyika mapinduzi Irani.
Mwaka wa 1979 Februari, na baada ya miezi tu kadhaa ikaja Ramadhani, miezi minne ama mitano bidhabti sikumbuki. Mwaka ule ule ulofanywa mapinduzi ndio mwaka ule ule ulotangazwa rasmi kwamba juma la mwisho la Ramadhani liwe ni Yaumul Qudsil Alalami. Kwa hivyo umri wa Yaumul Qudsi ni sawa na umri wa kusimama Jamhuri ya Islamia. Juzi wamesherehekea miaka 45 tangu kusimamishwa mapinduzi. Ni siku muhimu sana, na kama kawaida mwanzo mwanzo ilikuwa ni kwa wale watu wachache waloitika mwito wa Imam Khomeini, lakini kila baada ya muda ikawa yapanuka ulimwenguni, yapanuka mpaka leo kuna sehemu kwa teremka mamilioni ya watu. Si masala ya watu alfu wala 10,000 wala laki, mamilioni ya watu leo wateremka uwandani kuadhimisha kumbukumbu ya siku ya nini? Ya Quds. Na nafikiri leo mwaka huu siku hii ya Quds ina hususia tofauti na miaka mingine, na sio tu ina hususia na tofauti na miaka mingine, imekuja kudhihiri maono ya kina na marefu ya Imam Khomeini. Leo Waislamu waja kufahamu kwa nini imamu aliekeza juhudi zake zote, waila Quds haiko Irani, na ameanza kupindua serikali, ahitaji mujamalati nyingi mpaka kuenda kufika kwenye kujenga, lakini pale pale hatua mbili alizitukua muhimu sana katika historia zetu hizi. Hatua mbili baada tu ya mapinduzi, kwanza alifukuza balozi wa Israeli. Wajua Irani ya Shah, Irani kabla ya Imam Khomeini ilikuwa ni kibaraka cha Amerika, na ilikuwa ni stage au ni bezi ya pili ya wazungu baada ya Israeli. Polisi wao walikuwa wawili pale Middle East, ilikuwa ni Mayahudi na nani na Irani ya Shah. Baada ya kupinduliwa, kitu cha kwanza alifukuza balozi, akamuita Yasir Arafat, akamkabidhi lile jumba, akamwambia sasa hii ni balozi yenu, funguani balozi yenu. Kitu cha pili akatangaza Quds Day. Siku ya Quds ni siku ya watu, si siku ya serikali. Kwa msingi kama anavyosema al-Imam al-Sheikh Muhammad Mahdi Shamsuddin Al-Amili, asema lilhukumati dharuratuha walishuubi khiyaratuha. Serikali zaweza kuwa zina dharura zake, zina dhurufi zake. Kuendesha serikali si rahisi, mpaka ubalance. Huwezi kuendesha serikali kwa kufungua zita na kila mtu, kwa sababu fini haya wewe wataka shabi yako, wataka nini. Kwa hivyo mara nyingi viongozi walioko kwenye serikali na walioko kwenye siasa wana pingu za dhurufi na dharura za wafunga katika baadhi ya misimamo, kulinda mambo fulani. Ndio Sheikh Muhammad Mahdi Shamsuddin anasema lilhukumati dharuratuha, serikali zaweza kuwa zina dharura zake, dhurufi zake, lakini lishuubi khiyaratuha, lakini watu wana option zao, na si lazima siku zote mufungwe kwenye misimamo ya serikali zenu. Mathala leo serikali ya Kenya mathala yaweza kuwa watawala walioko ndani ya nafsi zao waamini kwamba Wafalestina wadhulumiwa, Lakini hali hii ya nchi na mikopo yote ya kutoka World Bank na hawa jamaa walivyo penyeza katika hizi serikali wanazoziendesha zaweza kumfanya rais ama mwingine akashindwa kutoka first time kutangaza msimamo wake kwa dhurufu za serikali. Lakini raia, muna uhuru wenu, hamufai kunyamaa wakati watawala wenu wamefanya nini? Wamenyamaa. Ndio hii Yaumul Qudsi, moya katika nini yake, falsafa yake ni kuonesha mwamko wa watu ulimwenguni na sauti yao bila ya kuangalia serikali zao. Na hapa leo kwa wakati mfupi nataka kusimama kwenye nukta nne haraka haraka. Nukta ya kwanza ni zile wanazoziita abadu i'lani yaumil Quds. Malengo gani alikuwa ayalenga imam ama yalengwa kupitia siku ya Quds? Na ni muhimu sana tupitie khutba zake na baadhi ya maneno yake alipokuwa akiyazungumza siku ya Quds, alikuwa ataka nini, ili tuweze kumfahamu alikuwa anatupeleka wapi. Kwanza katika kuisoma i'lani ya siku ya Quds twapata, kama nilivyowaambia, haikuchelewa na mapinduzi ya Iran. Mapinduzi kwa miezi tu akatangaza, na ile yataka kuonesha kwamba malengo ni mamoya. Na ndio Nelson Mandela, mkombozi muhimu pia katika dunia. Na juzi tumeona wajukuu wake walivyosimama jinsi kuitetea Palestine katika mahakama za kimadola. Nelson Mandela alisemaje baada ya kupata uhuru wa South Africa? Alisema sisi kama wa South Africa hatutahisi kwamba tumepata uhuru mpaka siku Palestine nayo imepata uhuru. Yani uhuru tulioupata ni uhuru nusu. Kwa nini? Kwa sababu kadhia za kibinadamu, sikilizani vizuri, kadhia za kibinadamu, kuna kadhia za kikabila, kuna kadhia za kitaifa, kuna kadhia za kidini, kuna kadhia za kimadhehebu, kuna kadhia ni za kibinadamu, kwa maana za muhusu kila mwanadamu, mbali na dini yake, mbali na madhehebu yake, mbali na taifa lake na kabila lake. Kama kadhia ya uadilifu haigawanyiki. Uadilifu ni uadilifu, awe anayedhulumiwa ni Muislamu, ni Mkristo, ni Muyahudi, hana dini, maadamu anadhulumiwa, watu wote ni lazima wasimame kumtetea. Hii ni kanuni. Inna Allaha ya'muru bil adl. Watu wengi wanafikira kwamba kafiri ule, Mkristo ule aweza kujepewa mali yake, aweza kunyang'anywa haki zake. La, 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 la. Al-adlu huwa al-adl. Ukiruhusu dhulma ifanyike pale kwa sababu kuna dini tofauti, mwisho itakuja kufanyika kwako pia. Hizi tunaziita kadhia za kibinadamu. Uadilifu, udhalimu, uhuru, haki za binadamu zote ni kadhia za kibinadamu. Na kwa mtazamo huu ndio Nelson Mandela alikuwa aangalia masala ya ukombozi, si masala ya kwamba wewe ni Mwafrika ama wewe ni Mwarabu ama wewe ni mzungu. Kuna wazungu wako kwenye unyanyasaji pia, kama kule Ireland. Kwa nini leo mkitizama, mkifuatilia habari, mtaziona dola ziliyoko mbee katika kutetea haki za Wafalastini sasa hivi ni Ireland. Mumejiuliza Ireland wana alaka gani na Wafalestina? Wazungu si Waislamu, wana kadhia ya kunyanyaswa kwa muda mrefu na kutafuta uhuru. Kwa hivyo wao wajua maana ya mtu kudhulumiwa, wao wajua maana ya mtu kunyanyaswa, wale ma-Irish kule.
Mpaka kufukuza mabalozi, mpaka statement kali kali zinazotoka, hata kushinda nchi za Kiarabu. Sasa tukirudi kwa Imam Khomeini, twapata katika kutangaza kwake, niko kwenye nukta ya kwanza, amejaribu sana kusisitiza siku ya Qudsi iwe na ramzia alamia insania. Tizani nzuri hilo, ramzia alamia insania, iwe ni nembo. Ramzi ni nembo, ni nembo ya kimataifa ya kiubinadamu. Yani ataka kuitoa kwenye fremu ya madhahabi, kwenye fremu ya dini, kwenye fremu ya taifa, kwenye fremu ya Uafrika ama Uarabu, ibadilike iwe ni nini? Kadhia alamia, yani yamuhusu mwanadamu yoyote popote alipo anayenyanyaswa kama wanavyonyanyaswa wa Falastini. Aendelea, niwasomee maneno yake, sikilizani katika baadhi ya maneno yake. Anena, yaumul Qudsi yaumun alami, siku ya Qudsi ni siku ya kimataifa. Laisa faqat yauman khasan bil Quds, sio kabisa kwamba ni siku peke yake ya kuhusika na kule Falastini, yataka iwe ni siku ya ulimwengu mzima. Kwa nini? Ehe, ni siku ya kina nani? Hapa kuna nukta nyingine muhimu sana. Baada ya mapinduzi ya Iran, Imam aliukuta ulimwengu umegawanywa sehemu mbili. Baada ya kumalizika zita za pili za ulimwengu, kumetengenezwa zombo za kuendesha ulimwengu, Umoja wa Mataifa, Security Council. Hizi zote zimetengenezwa baada ya zita za ulimwengu. Waloshinda ndio waliotengeneza hizi, zitumikie ushindi wao. Ndio wakagawanyiana veto ndani ya ile Security Council, mwaweza kuvoti nyote, yeye peke yake akinena no yanguke. Umeelewa? Wakaitengeneza yani dunia, ndio wakatengeneza hizi mahakama za kuhukumu watu, kina Hegi kina nini, ingawa zingine zime backfire kwao sasa, na ndio hawataki kuzikubali. Na ulimwengu umegawanywa kwenye maneno mawili, ulimwengu umezoendelea, yani mabwana kwa lugha nyingine, na ulimwengu wa tatu. Hii ndio lugha utaisikia ikizungumzwa kwenye zombo za habari, kwenye kila kitu. Kuna ulimwengu ulioendelea na kuna ulimwengu wa tatu. Kwa concept yao, ulimwengu ulioendelea maana yake nini? Watu wastaarabu, watu wamepiga hatua katika teknoloji, watu wa haki za binadamu, watu wa kulinda demokrasia, watu wa uhuru, watu, endelea mpaka mwisho. Ehe, ukinena ulimwengu wa tatu, ndaa, ufukara, zita za kienyeji wao kwa wao, wizi, corruption, endelea mpaka mwisho. Tupo vizuri sana jamani. Kwa hivyo kwa mgawanyo huu matatizo ni nani? Ha? Kwa concept hii ukisoma kitabu mfano cha kupa concept hii, wewe utatoka na uamuzi matatizo ni nani? Duniani matatizo ni hawa watu wa ulimwengu wa tatu. Hawa ndio tuletea ndaa, hawa ndio tuletea maradhi, hawa ndio kadhaa, hawa ndio zita za wenyewe kwa wenyewe. Na kwamba hawa ni watu siku zote hawawezi kuatiwa mambo yao, sharti bae kusimamiwa. Kwa hivyo ikipatikana patroli sharti wae kusimamiwa kuifukua, ikipatikana dhahabu sharti wae kusimamiwa kuifukua, chochote yani. Hii ndio concept aliyoidirika Imam kupitia Quds Day na kuifanya ni siku ya kimataifa. Alitoa ujumbe kwamba tugawanye ulimwengu sasa lugha nyingine. Sasa sikilizani maneno yake aliponena yaumul Qudsi yaumun alami, ni siku ya kimataifa. Faqat laysa faqat yauman khasan bil Quds. Ehe, ni siku gani ya Imam? Innahu yaumu muwajahati almustad'afina ma'al mustakbirin, ni siku ya wanyonge kujikomboa kwa mabopari. Kwa hivyo aleta msamiati mpya Imamu.
Kwamba si ulimwengu ulioendelea na ulimwengu wa tatu, ni ulimwengu wa mabopari wanaonyanyasa wanyonge, na upande wa pili kuna nani? Wanyonge. Sasa mustadhafina awe dini atakaokuwa, South Africa amenyanyaswa, wale Red Indian wamenyanyaswa, kila mahala wako hii grupu ya mustadhafin. Ni siku waungane, waunde chama chao kupambana na mustakbirin ambao wana zombo zao huendesha ulimwengu. Sijui mmemuelewa mpaka hapa. Innahu yaumu muwajahati almustad'afina ma'al. Aendelea anena, innahu liyaumu alladhi yajibu an yatajahaza fihi almustad'afun fi muqabili almustakbirin. Hii ni siku ya kuwatayarisha wanyonge wajiandae katika mapambano makubwa yatakayotokea ulimwengu dhidi ya mabopari. Sasa ameutoa wapi msamiati hunu? Ameutoa kwenye mapambano ya Firauni na wanyonge. Kule kumetumika neno istidhaaf. Ametoa wapi msamiati huu? Ameutoa kwenye mapambano yatakayokuya tunaoyasubiri kwa mujibu wa Qur'ani. Mwenyezi Mungu aliponena, wanuridu an namunna ala alladhina istud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'imma wa naj'alahumul warithin, tunataka kuwapa wale walofanywa wanyonge katika hii ardhi. Stud'ifu, hawa ndio watakuja kuirithi ardhi na kuiendesha chini ya bendera ya mkombozi wa ulimwengu. Hii ndio mustalahi za Qur'ani. Yaumul Quds, nukta ya kwanza nafupisha wakati usinimalizikie. Kwa hivyo ni siku ya kimataifa ya kibinadamu. Kwa hivyo ni siku wanyonge wote, wanaonyanyaswa wote waje pamoja kupanga mikakati ya vipi kutapambanwa na mustakbirin. Upambano si zita, ndugu zangu, si zita. Na leo twaona, sina nafasi ya kuchambua sana mrengo unavyotengenezeka. Mimi nitawapa mfano tu kitu kimoja. Siku hizi nafikiri sote tumetukuliwa na M-Pesa. Itakuwa ni mfano bora wa kufahamu system ya ulimwengu huendeshwa vipi. Nafikiri hakuna yeo wasotumia M-Pesa. Na ukirudi miaka miwili mitatu iliyopita na leo, kuna tofauti kubwa katika utumiaji wa nini? Wa M-Pesa. Ilikuwa ni masala dharura dharura, utume pale, waweza kupita mwezi mzima usitumie M-Pesa kama si mfanyaji biashara. Imekwenda imekwenda imekwenda, leo imekuwa tikiti wakata kwa M-Pesa. Ukiingia hoteli kula walipa kwa M-Pesa, bili ya taa walipa kwa M-Pesa, sijui nini walipa credit wanunua kwa nini? Kwa M-Pesa. Itafika wakati tutakwenda tutakuwa sasa hatuna noti mifukoni. Leo waweza kusafiri, watu wengi leo kwa ajili ya security, amesafiri ndio Nairobi, atatia pesa zake kwenye M-Pesa, hata mkamshika mkampiga sacha na dhururu mfukoni. Kwa sababu na urahisi leo, hata ukaenda kwa mama mboga ukanunua kitu shilingi 20, waweza ukalipa kwa nini? Kwa M-Pesa. Mbele, kitu kizuri sana, maendeleo. Lakini kwa mfano, kesho serikali ikiwataka, kama ulikuwa una senti zako hulipi KRA, umezisita kwenye sefu nyumbani, hakuna ziwa. Kama una biashara zako hufanya dukani, hutoi resiti kwa siri, hakuna yua. Sijui umenielewa? Lakini wewe hujui sasa hivi data zako zote ziko kwenye serikali ya matumizi yako. Wewe unataka kudai mimi income yangu shilingi 10,000, angalia wewe M-Pesa kwa mwezi watumia 50,000. Hebu explain kwanza, sitaki hapo. Ije mfano ifike wakati transfer za pesa zote na matumizi ni nini? Ni M-Pesa. Serikali ije ikufungie kwamba wewe huwezi kununua, huwezi kuzanya, M-Pesa yako tumeifunga. Na hakuna option ya senti tena za note, utafanyaje? Ha? Kwa hivyo technology Kiasi fulani yawaletea maendeleo na kiasi fulani yawatia mkataeni kwa serikali. Na hivi ndivyo Amerika anavyokontroli ulimwengu. System ya bank, ukisikia Amerika amemwekea mtu zikwazo ni nini? System, electronic system inayokontroli ulimwengu ya benki zote anayo yeye mkononi. So akisema huyu asiuziwe bidhaa nchi hii, benki zote yuwazimonita, transfer aina yoyote ya pesa ikija kwako utafungiwa wewe. Si kwamba huja polisi wakalinda. Sasa ili tutoke kwenye ndo hizi serikali utaona tapija mayowe akifinywa urudi, akasema sam'an wa ta'a, tofa kwanda. Moja leo katika zita zikubwa za kujikomboa na ulimwengu wa kibopari mustadhafin ni kutengeneza sistimu zao ambazo hazitawategemea wa magharibi, na hii yataka teknoloji ya hali ya juu, na ndio nchi za BRICS kisikia Brazil, Russia, China, Irani, South Africa watengeneza mrengo mwingine ambao hawatatumia dola, hawatatumia system yao ya bank, hawatanini, ili kesho ukisha, kwa sababu silaha ya mwisho amezobaki nayo Amerika ni silaha ya zikwazo. Akipokonywa silaha ya zikwazo kwisha. Mabomu amepiga watu mpaka amechoka, kila sampuli amefanya. Sasa amebaki ukontroli ulimwengu kupitia nini? Sanction. Bas. Sasa moja katika jukumu la mustadhafin kupambana na mustakbirin ni kujipanga katika mapambano haya. Si mapambano peke yake ya kuunda ndege. Leo wewe ndege yako umeiunda, mfano leo ndege yako umeiunda, wairusha, GPS watumia ya nani? Akikuzimia, si ndege zitapotea zote angani? Utaruka madafrau huko. Kwa hivyo msifikirie mambo ni very easy hivi yani. Leo wewe unaona uketizie tu hapa salamu alaykum. Angalia wewe ukitumiwa message kwa WhatsApp. Mtu amekutumia, tujalie mtu mathalan uko Mombasa ama mtu uko East huko, amekutumia salamu alaykum. Ile salamu alaykum kabla haijaja kwenye simu yako, huenda kwenye senta yao ikaja kwako, hata kama ni Amerika. Wewe ukijibu alaikum salam, kwanza huenda kule kisha ikaenda kule, lakini very fast. Na ndio siku ya siku waweza wakakutolea chat zako zote hizi tunazo, data yako yote tunayo. Wanao control ni kule, si simu yako. Na siku wakiamua kuizima WhatsApp za watu wote zifanye kazi, yako isifanye, utaizima. Nimalize. Juzi, kama mmefuatilia habari, si juzi ya juzi, kama wiki mbili tatu au zaidi, kule Lebanon, South Lebanon, kila Hizbullah ikijaribu kuboresha intelligence, waona bado huwawa watu wao ovyo, hawajui zibaraka nani wapekao habari. Nafikiri mulisikia khutba ya mwisho ya Said Hassan Nasrullah alisemaje? Asema tumekuja kugundua kwamba hawahitaji tena umala zibaraka wala nini, wanatumia zitu ziwili kutua, simu na CCTV. CCTV ya waona wapiganaji mpaka ndani ya majumba yao na namna watokao na namna. CCTV yako iko amu kitotoroni, Amerika uiona, kwa sababu system inayoendesha CCTV si yako. Wamezibadilisha zile kamera zote zilizoko South Lebanon ambazo watu wamefunga kwenye duka, wamefunga kwenye hoteli, zote wamezibadilisha, data yote yaenda kwao. Na waona movement ndani ya mii, huyu ametoka nyumbani, huyu ameingia nyumbani, huyu amepanda gari, huyu ndege, buf, piga bomu. Said asema mkiwa matafuta zibaraka, kila mtu amembeba kwenye mkono wake na kila mtu amefunga mlangoni kwake, dukani kwake na kila mahali kwake. Hayo ni katika mapambano. Utapigana vipi na mtu sampuli hii kama hujajitayarisha kisawasawa? Katika mapambano makubwa aliyotaka al-Imam katika Yaumul Quds, Iwe ni siku ya kuwajibika, kila mmoja kwa kiwango chake. Waweza kufanya maandamano, waweza kufanya warsha, mukakusanyika shiar, mukaweka mabango ya Qudsi, mukawaeleza vijana Qudsi. Waweza kuchapisha fulana, waweza kufanya, yani almuhimu kila mtu kwa uwezo wake aoneshe kwamba ametoa mchango kuibakisha kadhia ya Qudsi isisahulike. Kwa sababu na mimi nawahusia sana watu wanaongojea ushindi ikimalizika hizi zita, nawaambia punguzani hamasa. Haya ni mapambano ya kuumana zanda, yanategemea nani atachoka mbee na nani atapiga horomo mbee. Haya ndio mapambano. Haya ni mapambano ya kugaguna, ugagune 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 mpaka uliangushe jiwe. Yaweza kutukua miaka 20, yaweza kutukua miaka 30. Haya ni mapambano ya kuvuta kamba, kumeziwiano. Wewe angalia sasa hivi wiki ya pili watu wakazie Qatar kufanya mazungumzo, kila mmoja anataka kusimamisha zita sasa hivi, wamechoka wote, lakini kila mmoja ataka kusimamisha zita kwa namna itampa yeye nafasi ya kutangaza yeye ndio mshindi. Sasa basi waketizie dialogue iko hapo kwenye msuko wa ile agreement itakao kufanya, na huku uchapano. Katika kuchapanwa ni nani ataregea mbele asaini kule. Hizi wanaziita Kiarabu harbu adhil asabia, ni zita za kuumazanda, nani atapiga yowe mbele. Sasa katika msingi huu nataka kuja mapambano yetu ya wanyonge na mabopari ni mapambano ya muda mrefu duniani, na ni mapambano yanataka ni nani mwenye subra ndefu na ni nani atachoka haraka. Hiyo ya kwanza. Ya pili ni mapambano ni nani ataamua ku give up na kusahau. Ah, chana nao bana, tumepiga mayowe bana, tumechoka na zende sasa. Kila mmoja ataka kumfikisha mwenzake hapo, ili tusifikishwe hapo, ili vijana zetu wakizaliwa wasisahau. Ndio moja katika malengo ya Yaumul Quds, kwamba kila Ramadhani, na angalia ametagua lini? Kumi la mwisho. Mwanzo ametagua Ramadhani, mwezi ambao hisia ziko kali sana, takwa, kila kitu. Pili ametagua kumi la mwisho la Layalil Qadri. Tatu ametagua juma la mwisho, siku nini? Ili iwe ni message itafika mahala ilipofika. Ndugu zangu wapendwa, nikija katika nukta nyingine ni masala ya yanayoendelea sasa hivi. Nataka nimalize hapo kulingana na wakati. Sasa hivi leo tumefika siku 182. Muhimu sana hii namba. Siineni tu kwa sababu nataka kunena mmehifadhi namba. Haijawahipo kwa Israel kupigana akapekwa kwa muda mrefu huu na kikundi kidogo katika kijiji kidogo. Nimewambia Israeli alipigana na dola za Waarabu kubwa tatu kwa pamoja akazimaliza kwa siku 7. Masri, Syria, Jordan. Inaitwa harbu sab'ati ayyam, maarufu, zita za siku 7. Wote wakaenda wakaketi mezani, ndo wakasaini, wale wakatoa wakapewa Sina, wale wakapewa lile jangwa la Aqaba, sijui kadhaa, kila mmoja. Syria peke yake ndo alisaini, alikataa kusaini mpaka leo Golan hakuregeshewa. Siku wapi huku harbu Beirut na Yasir Arafat hazikufika 100, fikiri 80 na kitu kama sikukosea. Siku zita za zingine zirefu ni 2006 harbu Tammuz, wao na Hizbullah siku 33. Wao na Hamas leo ni 182. Yani ni miezi mingapi hiyo? Miezi 6 imemalizika na tumeingia mwezi wa ngapi? Wa 7.
Hii ni yatosha kupigiwa salute Hamas kwamba wamepata ushindi. Kuiziwia dola kama ya Israeli yenye intelligence, yenye uwezo wa kijeshi, uwezo wa kianga, teknolojia yote ya kizita ya Amerika wanayo wao, ukaiziwia kwa siku 182 na hajaweza kufikia lengo lolote analolitaka alotangaza, hata kuachieve lengo moja mpaka leo hajaachieve. Hajaachieve. Matezo mpaka hapa haitoshi sisi kuambia kwamba ndugu zetu wameshinda. Hala naambia wewe niletee Tyson, poleni kutumia mifano hii, niletee Tyson na mimi mifupa ya kuhesabu. Twende kwenye ile huitwaje ile ya kupekana mikono, nimziwie tu dakika 15, nisimwangushe, lakini niweze kumziwia kwa dakika 15 na yeye asini peke. Billahi alaika, kama nrefariki kombe utampa nani? Kwa dakika 15. Angaliani balance, huku ni watu wangapi, huku ni kina nani, ndaru yao zibomu za kurusha kwa mikono, hawana ndege, hawana zifaru, hawana chochote, huku kila kitu, na siku 182. Kwanza, naam, wameachieve kuvunda majumba mengi. Hii ndio kitu ambacho waweza kujivunia Waisraeli. Wamevunda majumba, wamevunda ala wasala. Wameua raia, wanawake, vijana, watoto. Mpaka jana usiku, sijui leo, hisabu niloifanya katika watu walouawa ni 33,037 mpaka jana usiku wa Falastini walouawa, na wengi hapa ni wanawake na nani na vijana watoto. Majeruhi 75,668. Hii ndio big achievement wamefanya. Na ikiwa jeshi kushinda kama jeshi huhisabiwa umevunda nyumba ngapi na umeua raia wangapi, kama zipimo za ushindi ni hizo, basi itakuwa maneno ni mengine. Lakini mimi nataka tuje siku ya tarehe 7 baada ya Hamas kuvamia Israeli na kuwafanya yale walioyafanya. Siku ya 8 walianza zita wa Israeli dhidi ya Gaza, wakatangaza malengo yao yafuatayo. Nataka muyasikie haya, wameyatangaza wenyewe, kisha mujiulize wamefaulu hata moya kwa baada ya siku 182. Katika malengo waliotangaza ni kwanza, walinena alqadau ala almuqawama alislamia fi Gaza, ni twataka tu destroy mukawama, yani Hamas na jihad. Twaitaka Gaza kusibakie mpiganaji yoyote wa Hamas wala ya nani wala ya Gaza. Mimi siwaambii kwamba hamuyamaliza, hamuyamfikia hata kiongozi wao mmoja, na wako ndani ya Gaza. Yahya Sinwar ambaye ndio qaid wa Hamas ndani ya Gaza yuko na yuaishi kwenye makhandaki na yuaendesha zita. Muhammad Dhaif ambaye ndio general commander wa Hamas yuko ndani yuaendesha zita siku 182. Naam, yaweza kuwa wapiganaji 10, 20, 30 wameuawa kama kwenu wanajeshi wameuawa, lakini bunia structure ya Hamas haijaguswa, iko pale pale. Mabomu mpaka yana hutoka. Nyinyi mumeingia na jeshi ndani ya Gaza, mumeitawali, mabomu hutoka hapo hapo ndani ya Gaza, yakapiga Askalani, yakapiga mia nini. Mpaka sasa hamujaweza kuwapokonya control ya Gaza, watakuwamaliza. Pili, katika malengo waliotangaza ni tahriru kulli al-asra bilquwa la bilmufawadat, ni kuwakomboa mateka wote kwa nguvu bila ya mazungumzo. Hii mko Qatar mezani uzungumza na hamuyaweza kukomboa hata mmoja. Sijui mmenielewa jamani, ni vizuri sana. Nyinyi mko wapi? Mko Qatar mezani, mwazungumza na nani? Na Hamas, mlioneno mnataka kummaliza, kwamba tubadilishane mateka jamani, kwa Kwa hivyo ni maana jeshi lenu limeshindwa kuwafikia nani? Mateka. Tatu ni ataghyiru demografi wa tahjir, ni kubadilisha demografia ya Gaza, kwa sababu wao wanachotaka waitaka Gaza bila mukawama. Mustakbal, baada ya zita hizi Gaza iwe hakuna tena Hamas. Lakini haitoshi kuwaondosha Hamas, ni kuondosha environment ilozaa Hamas. Environment ilozaa Hamas ni nani? Ni mamama wa Falestina wanaozaa. Sasa tuwagurishe wende wapi? Ima wende Sina ama wende Jordan ama popote. Watu milioni 2, na hapa ndipo watu watakaowapigie salute watu wa Gaza. Ushindi utakaokupatikana mkubwa, pamoja na imani yetu ya baraka za wapiganaji na Hamas na mipango yao, ni shabi ya Falastini imezoamua kuwaambia Israeli, uktuluna, tuweni kila siku, hatuhami kwenye ardhi yetu. Wamepewa kila zishawishi. Amerika ameshindwa mwisho kuwatoa kwa Sina, amedai kutoka Kubrus, itwa Cyprus, sio ile kizungu, ati kutatengenezwa meli misafara ya kusaidia chakula. Amekuja kujenga bandari ya muda ya kuowea pale Gaza. Lengo si kuleta chakula, lengo ni meli ikija ikimimina watu kwa kwenye zita watapanda ama hawapande? Zile meli zikiwaungia zikimimina chakula zikirudi, wewe watarajia zitarudi tupu? Watu hufa namna ile. Ikiwa kulipotokea zita Somalia, watu walikuwa wakipata kidau hata cha mwao hufanya nini? Hupanda. Kwa hivyo lengo la kimsingi la ile bridge imezoanzishwa kutoka Kubrus mpaka Gaza ni kuwagurisha watu wa Gaza ili wabadilishe demography. Na hapa ndipo nataka muelewe, zita zimetumika mara nyingi kubadilisha demography ya maeneo na kubadilisha wamiliki wa ardhi. Rudia historia ya Amerika, Red Indians walifanywaje mpaka kubadilishwa identity ya ardhi, identity ya eneo. Leo imekuwa uankuliwa ya Waamerika wenyewe Red Indians kule, na waliuawa kwa mablangeti. Nda ameingia Red Cross sijui nini, wapelekea mablangeti, mablangeti yametiwa viini vya maradhi. Someni historia ya Amerika, mtamuyua Amerika ni mtu gani leo. Ule anayevaa suti akizungumza katili, hana tofauti na Firauni. Ameua watu kwa mablangeti ya misaada. Amerika peke yake ulimwenguni ndio nchi imetumia bomu la sumu, hakujatumia mtu mwingine. Amewapiga nani? Hiroshima na wapi? Na Nagasaki. Hao ndio watu ambao kwamba mnataka muwaelewe ni watu aina gani. Kwa hivyo mpaka sasa hawajaweza kugurisha mtu hata mmoja, huwa peka huku akiwarudisha huku ndani ya Gaza. Na watu wa Gaza mpaka sasa mutamasikuna bi ardhihim. Lakini upande wa pili, some sasa faida zimezopatikana. Wakati umenimalizikia, poleni, tarefusha leo kidogo. Faida kubwa zilizopatikana leo ulimwenguni, kwanza Waisraeli wamepigwa kibao siku ya tarehe 7, hawayawahipo kupigwa kibao kama hiki. Yaani wamepigwa kibao mpaka wakaanguka kwa kisunzi. Lau si Amerika kuwainua tarehe 8 hawangeinuka. Haijawahipo kupigwa vile walivyopigwa siku ile. Hiyo ni goli. Pili, leo Israeli ulimwenguni sio tena ile Israeli ilipokuwa. Leo imefika wakati yapelekwa mahakamani. Leo nchi kadha, nenda kaangalie Spain, nenda kaangalie Ireland, nenda kaangalie. Leo ndani ya ulimwengu watu walikuwa siku zote wakilia kwamba hawa jamaa wameonewa, hawa jamaa wana historical injustice. Watu wote leo wamekuja kunena Holocaust inaofanyika ya kihakika ni hii inaofanyika sasa. Hii ni achievement ya kubadilisha nini? Concept za watu walipokuwa wakiona. Nimewaambia juzi niwasomee, mwisho nimalize hapa. Niwasomee takwimu zilizofanywa kuhusu tarehe 7 Oktoba mpaka mwezi huu, yani kwa muda wa miezi 6. Haraka haraka. Kuna shirika la Kijerumani limefanya takwimu, statistics.
Palestine, hususan Gaza, tarehe 8 Oktoba, baada ya kutokea yale yaliyotokea, wanaounga Hamas walikuwa ni asilimia 57 walionena Hamas iko sawa na iendelee na sisi tuko pamoja nayo. Baada ya miezi 6 wamepata iko asilimia 72. Sijui umeona jamani nini? Watarajia baada tena miezi mitatu itafika asilimia 87. Lao kutafanywa voti leo, nani atatukua serikali? Hiyo ni ushindi ama si ushindi? Twende Israeli. Israeli tarehe 8 kumefanywa takwimu, wanaounga mkono zita Gaza ipijwe, Netanyahu nenda kasage sage, asilimia 94 tarehe 8 Oktoba. Baada ya miezi imefanywa tena, imepatikana asilimia 57 na watarajia itafika mpaka asilimia 42. Kwa hivyo support ya raia upande huu yafanya nini? Yashuka. Support ya raia upande huu yafanya nini? Yapanda. Takamufahamu wanaosupport ni watu wako kwenye hali gani Ramadhani hii. Amerika. Baada ya tarehe 7 Oktoba, takwimu yasema Waamerika wengi walikuwa waunga mkono Israeli ijitetee na ipije kwa asilimia 82 ndani ya Amerika. Kisha baada ya miezi mitatu imeshuka mpaka 55. Mwisho imefanywa takwimu nyingine ya tatu ndani ya chama cha Democratic peke yake, wanaomtaka Biden akitaka kushinda ili apate ushindi wa rais ni asilimia 75. Wameweka sharti lazima atumie nguvu zake zote kustopisha zita Gaza. Asilimia 70 na ngapi? Na 5. Hii ni ndio environment ya public opinion, mazingira ya ulimwengu yasemaje na kadhalika yasemaje. Ndugu zangu Waislamu, leo ni siku muhimu sana. Kama nilivyowaambia, tuwakumbukeni ndugu zetu wa Palestine, tuwaombee Mungu, na ningeomba pia katika juma hili la mwisho baada ya kumaliza kuswali tuwafanyie dua maalumu ndugu zetu wapiganaji, Mwenyezi Mungu awape ushindi, na wale waliofiwa Mwenyezi Mungu awape subra, na wale walioko uwandani wanaopigana kwa matumbo yao ndaa kiu, Mwenyezi Mungu awape thabat ya kuendelea, na Mwenyezi Mungu aunusuru Uislamu na awaangamize mabopari wote. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi safa'u qulubi dhakirin wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'anil azim وصفى قلوبنا بصفاء الذكر الحكيم وجعل منقلبنا إلى جنات النعيم. وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.